Hajasoma neno la Mungu, hasikii hamu. Na maneno ndiyo roho na kisha ni uzima, na ndio maana nguvu za Mungu kwa watu wengi ni chache. Lakini Yeremia anasema nilipoyasikia nikayala, ni shangwe, ni furaha ya moyo wangu. Kiu. Hapa niseme nanyi kidogo.
Tulio ndani yake tuko salama.
Nami umenipa neema ya upekee kusimama mbele za watakatifu, ili Mungu wewe useme nao maneno yako ya uzima. Baba, huu ni mkutano wako Mungu mtakatifu. Roho Mtakatifu, naomba ututembelee, utuguse, tupe neema na uelewa katika neno lako, katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Tuketi katika uwepo wa Bwana na usalimu katika jina la Bwana Yesu. Ajili ya walimu wetu walezi kwa watoto. Kazi ya kulea watoto ni kazi nzito sana, hasa kwa nyakati tulizopo nazo. Kwa hiyo tunashukuru kwa kazi hii kubwa mnayofanya. Hili ndio kanisa la leo na la kesho, na likijengwa vizuri tutakuwa na kanisa zuri. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa vijana. Mungu awabariki ninyi vijana. Kuwepo kwenye sikukuu kama hii, kuacha kukaa na wazazi nyakati zingine ni ngumu, kwa sababu mlikuwa shuleni, mna hamu ya kuwa nyumbani, lakini mmeona muwepo katika kumtukuza Mungu. Kwa nataka niseme hamkupoteza wakati. Jambo hili ni jambo zuri sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana na muendelee hivyo. Mnapotuona leo tuna umri huu, sio kwamba tumeokoka tukiwa wazee, hapana. Tumeokoka tukiwa vijana. Mimi nimeokoka nikiwa na miaka 22. Kwa hiyo unaweza ukaona nilikuwa namna gani, labda una miaka mingapi utaangalia. Kwa hiyo kuokoka mapema ni usalama katika maisha yako, hata kwa masomo yako. Kuna udanganyifu mwingi sana katika maisha ya vijana siku za leo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, jiweke ndani ya Yesu zaidi. Unamweka katika nyumba yake ilikuwa ni jambo la heshima. Nizungumze kidogo juu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, asubuhi ya leo nizungumze juu ya Roho Mtakatifu na kazi zake katika maisha yetu. Kwanza, Yesu anazungumza jambo moja la msingi sana wakati anakaribia kumaliza kazi yake duniani. Alizungumza mambo ya msingi sana kuhusu habari za Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie katika kitabu kile cha Yohana sura ya 14. Yesu alizungumza maneno haya, yalikuwa ni kati ya maneno yale ya mwisho mwisho karibu anaondoka, alizungumza habari za Roho Mtakatifu. Biblia inasema, lakini Roho Mtakatifu ni Mungu, na huyo ndio leo anaishi na kanisa. Yesu ameondoka, amekabidhi Roho Mtakatifu kanisa, na kazi ya Roho Mtakatifu ni kuliandaa kanisa na kulikabidhi kwa Yesu. Kwa hiyo ni muhimu sana, ndio maana Biblia inasema ukimkufuru Roho Mtakatifu hakuna msamaha tena. Haina maana kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu kuliko Mungu Baba au Mungu Mwana, lakini ni kwa sababu yeye ndiye saizi amekabidhiwa kanisa kuliandaa. Mungu Baba yeye amemaliza kazi ya kuumba na akamtuma Yesu akaja. Yesu amekuja hapa amejitoa sadaka. Yeye amemtuma Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaposhindana na Roho Mtakatifu hakuna nafsi tena ya Mungu ambaye anakuja kufanya jambo lingine tofauti. Sasa baada ya hapa ni hukumu. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana mpa Roho Mtakatifu ushirika. Hebu Waebrania 9 mstari wa 14 tuangalie.
Kwamba kwa Roho wa milele
Kwa Roho wa milele.
alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa.
Kwa hiyo huyo anaishi milele, hata mbinguni atakuwa ndani yetu. Yeye mara zote atakuwepo. Lakini jambo lingine, yeye yuko pote. Roho Mtakatifu yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Ni tofauti na shetani. Shetani hawezi kuwa hapa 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 afu akawa Marekani saa hiyo hiyo, haiwezekani. Yeye akiwa hapa yuko hapa tu. Lakini Roho Mtakatifu ni Mungu, yeye yuko popote wakati mmoja. Tuangalie Zaburi ya 139 mstari wa 7 na wa 10. Hapo sitaongea sana.
Tusome pale tuone Roho yuko popote wakati mmoja.
Niende wapi nijiepushe na roho yako?
Niende wapi nijiepushe na Roho wako?
Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe upo. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe upo. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pale za mwisho wa bahari za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika.
Kwa hiyo Daudi yeye alijua hakuna mahala atakwenda akajiepusha na Roho wa Mungu. Hata kwenye giza kwake Roho Mtakatifu ni mchana. Lakini leo kuna Wakristo wanaona kwamba nikienda sehemu fulani au nikiwa sehemu fulani ni kama sionekani. Lakini Daudi alijua kila mahali Roho wa Mungu huwa yupo. Kwa hiyo tunayetakiwa kumwogopa ni Mungu. Usitende dhambi kwa sababu uko ugenini. Usitende dhambi kwa sababu umesafiri kwenda mahala fulani. Lakini lazima kutambua kwamba Roho wa Mungu huwa yuko kila mahala ambapo upo. Lakini pia yeye anajua yote. Roho Mtakatifu anajua yote. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 na 11. Yeye anajua yote, anachunguza mambo yote katika ule mstari wa 10. Lakini katika mstari wa 11 Roho wa Mungu anajua mambo ya Mungu. Ndio maana tunahitaji tujazwe Roho Mtakatifu. Sasa yeye anajua hata Mungu anakuwazia nini na atakuombea sawa sana mapenzi ya Mungu. Hebu tusome pale.
Sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Roho anajua hata mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu ni muhimu sana, na ni lazima tujazwe, kwa sababu yeye anachunguza hata mafumbo ya Mungu. Mambo ambayo yamejificha ya Mungu yeye anayachunguza na anayafunua kwa ajili yako. Ukiangalia katika Yohana 17:13, Yesu alisema kwamba Roho Mtakatifu atawaonyesha mambo yanayokuja. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anajua hata wakati ujao. Kwa ina maana wale ambao wana Roho Mtakatifu na wana ushirika mzuri, hata wakati wa kunyakuliwa kanisa, Roho Mtakatifu yeye atakuwa anajua. Sababu yeye analiandaa kanisa na lazima atajua kwamba leo Yesu anarudi. Kwa hiyo atakueleza na kukutia katika kweli yote. Lakini pia Roho Mtakatifu anaweza yote. Roho Mtakatifu ni mwenye uwezo wote. Luka 1:35.
Mariamu, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Kwa ukiangalia mstari unaongelea juu ya Roho Mtakatifu katika uhusiano wake na aliye juu sana, yeye ni Mungu. Kwa hiyo uwezo wa Mungu ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Atakufunika. Maana Mariamu alikuwa anasema, nitawezaje kupata mtoto na mimi simjui mume? Sema nguvu zake aliye juu. Maana Roho Mtakatifu atakufunika, maana hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Lakini ukiangalia, tuangalie pia Roho Mtakatifu huwa anafanya kazi ambazo ni Mungu pekee anaweza kuzifanya. Kwa mfano, Mungu Roho Mtakatifu huumba. Roho Mtakatifu anaumba. Roho Mtakatifu alikuwepo pale wakati wa uumbaji wa mbingu na nchi. Mwanzo 1 mstari ule wa 3. Hebu tuangalie sasa.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Roho wa Bwana alikuwa anatamia kuleta uhai juu ya nchi iliyokuwa na ukiwa na utupu. Lakini tunaona pia naye hutumwa Roho wako, naye humtuma Roho wako na wanaumbwa. Kwa hiyo unaweza kuona Mungu anatuma Roho wake na watu wanaumbwa. Hebu tuangalie Zaburi ya 104 mstari wa 30.
Neno la Mungu linasema, waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe waufanya.
Waipeleka roho yako wanaumbwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, kwa hii tabia kuumba ni Mungu ndiye anayo, lakini Roho Mtakatifu pia ana tabia hiyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hutia ndani yako uzima wa Mungu. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu ndani yetu hakuna.
Uzima wa Mungu ndani yetu. Hebu tuangalie katika kitabu kile cha Warumi 8 mstari wa 2.
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima
Kwa sababu ya sheria ya Roho wa uzima,
ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi.
Unaona, sheria ya Roho uzima inakuacha mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa kuna muhimu sana kuwa tunamhitaji Roho Mtakatifu kuliko kawaida. Yeye anatoa uzima katika mwili wako. Unaweza kuangalia mstari wa 11 hapo katika Warumi 8.
Lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kuhuisha mwili wako. Yeye ndiye aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu. Kwa hiyo unaweza kuona kazi ya Roho Mtakatifu ni ya muhimu sana kwetu. Lakini pia Roho Mtakatifu ndiye ambaye ameandika maandiko matakatifu. Yeye ndiye ameandika maandiko matakatifu. Wanadamu waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari 20-21.
Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo unaweza kuona pia licha ya kuandika maandiko matakatifu, lakini unabii wa kiungu huja kutoka kwa Roho wa Mungu. Unabii, maana yeye ndiye anaweza kujua kinachoendelea na anachunguza hata mafumbo ya Mungu. Samueli wa pili sura 23 mstari wa kwanza mpaka sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Basi haya ndiyo maneno ya mwisho ya Daudi. Daudi mwana wa Yese anena huyo mtu aliyeinuliwa juu, yeye masihi wake Mungu wa Yakobo, mtungaji wa nyimbo za Israeli mwenye kupendeza. Roho ya Bwana ilinena ndani yangu, na neno lake likawa ulimini mwangu. Mungu wa Israeli alisema, mwamba wa Israeli aliniambia, atawalaye wanadamu kwa haki, akitawala katika kicho cha Mungu.
Sasa unasikia Roho wa Bwana alinena naye, lakini Roho Mtakatifu anaitwa Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3 na wa 4, tunaona hapa Petro akisema wakati Anania amefanya udanganyifu, ile hali ya hila na unafiki katika kutoa, tunaona Petro asema, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumdanganya Roho Mtakatifu? Mstari wa 3 unasema, hukumdanganya mwanadamu bali umemdanganya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu, lakini pia Roho Mtakatifu ni mshirika wa uungu. Kuna Mungu mmoja ambaye anaishi kama katika nafsi tatu na wote ni wakamilifu, yaani wako katika umoja wa ukamilifu. Ndio maana Yesu alipokuwa anawatuma wanafunzi wake au kuwaagiza kutoa agizo kuu, katika Mathayo 28:18 tunasema, nendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ule mstari wa 19. Kwa hiyo tunaweza kuona habari za zinazotuonyesha Roho Mtakatifu ni Mungu. Lakini hebu nizungumze kidogo kazi za Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini aliyejazwa. Kazi za Roho Mtakatifu ndani ya mwamini ambaye amejazwa na Roho. Kwanza ni muhimu kwamba mjue kwamba Roho Mtakatifu, na tutafute kujua ni nani na kile anachoweza kufanya katika maisha yako. Mtakatifu. Na tutafute kujua ni nani yeye huyo Roho na kile anachoweza kukifanya. Kwa hiyo tutapata kumjua Roho Mtakatifu kupitia neno. Yeye ni kila kitu ndani yako ambacho neno linasema alivyo. Yeye ni kila kitu ndani yako ambacho neno linasema alivyo. Yeye anaweza kufanya kila kitu ndani yako ambacho neno linasema anaweza Mfano, tumeona anaweza kuisha mwili wako, lakini pia tunaona ni mwalimu, tunaona ni msaidizi, ni mfariji, anakuombea. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo kazi ambazo Roho Mtakatifu anaweza kufanya ndani yako. Yeye atakuwa ni kila kitu ndani yako ambacho neno linasema atakuwa. Kwa lugha nyingine, tafuta kujua jinsi yeye anavyojidhihirisha mwenyewe na jinsi ya kujidhihirisha kwako wewe. Kwa hiyo tutaanza kusoma Roho Mtakatifu kazi yake. Kwanza, yeye ni mfariji. Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba yeye atamwomba Baba na Baba angewapa mfariji mwingine. Yohana 14 mstari wa 16 mpaka 18 tumesoma. Kwa ujumla niseme hivi, ulimwenguni Yesu anasema mnaye dhiki. Kwa hiyo katika ulimwengu ambao umejaa mambo mengi ya kukatisha tamaa, tunahitaji mfariji. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakufariji. Changamoto za Mkristo ni nyingi. Paulo akisha kuhubiri watu katika mji ya Efeso, akarudi akiwatia moyo wanafunzi na kuambia imewapasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Kwa hiyo kwa sababu ya mambo mengi ambayo tunakutana nayo, tunahitaji mfariji. Mfariji huyu ni nani? Anaitwa Roho Mtakatifu. Yohana 14 mstari 26. Hebu soma mahala pale.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Roho Mtakatifu mfariji, atakufariji. Mstari wa 16, hebu soma pale. Kwa hiyo unaona kwamba Yesu alipokuwepo hapa duniani, yeye alikuwa mfariji wao katika mwili wake, alipokuwa katika mwili wake hapa.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Huyo Roho Mtakatifu atakaa nasi hata milele. Nataka tu niende kwa haraka kwa sababu sitaki kuchukua muda mrefu, lakini kazi nyingine, Roho Mtakatifu ni mwalimu wako. Ni mwalimu wako. Yohana 14 mstari wa 25 na 26 tunaona Roho Mtakatifu ametumwa kukufundisha mambo yote. Kwa hiyo wewe unaye mwalimu mkuu anayeishi ndani yako. Sasa unaweza kuona tunahitaji Roho Mtakatifu sana kwa sababu yeye ndiye mwalimu. Leo kuna mambo mengi sana hasa katika mambo ya Ukristo, na kuna mambo mengi yanatokea ambayo yana utata. Kwa mfano, tunaweza kuona kuna watu leo wanatumia chumvi, watu wanatumia mafuta, maji. Sasa utajuaje? Sasa kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, atakwambia hili jambo haliko sawa, hilo sio sahihi. Kwa tunahitaji kuwa na mwalimu. Huyu ni mwalimu mkuu wa imani yetu ambaye tunatakiwa kuwa naye katika maisha yetu. Tusome Yohana 14 mstari wa 25 na 26.
Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nikiwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Yako mambo mengi tunafundishwa, lakini saa zingine tunayasahau kulingana na mambo tunayokutana nayo, lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakukumbusha. Lakini pia Roho Mtakatifu ni kiongozi wako. Roho Mtakatifu ni kiongozi wako, atakuongoza katika mambo yote. Katika Warumi 8 mstari wa 16, hebu tusome pale tuone.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Rudi mstari wa 14.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo muhimu sana tuelewe, tunahitaji Roho Mtakatifu katika kiwango kikubwa. Atakuongoza, atashuhudia roho yako. Katika Yohana 16 anasema atatushuhudia katika mambo matatu. Kwanza, juu ya dhambi, juu ya haki na juu ya hukumu. Kwa hiyo ukitenda dhambi, Roho Mtakatifu atakushuhudia kwamba umefanya dhambi.
Na unatakiwa utubu. Na ukikataa kabisa kuna hukumu mbele. Lakini ukifanya pia mambo ya haki, Roho Mtakatifu atakwambia kile ulichokifanya kiko sawa. Lakini pia kazi nyingine, Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho yako kwamba wewe ni mtoto wa Mungu.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Kwa hiyo njia nyingine au njia pekee ambayo unaweza kujua wewe ni mwana wa Mungu si kwa sababu ya mawazo yako, ila Roho wa Mungu akikushuhudia kwamba wewe ni mwana wa Mungu, maana yake uko vizuri pamoja na Mungu. Kwa unaweza kuona kuna umuhimu. Yeye ni kama kipimo katika maisha yetu ya kiroho. Lakini pia tuna kazi nyingine, Roho Mtakatifu ni nguvu zako. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Kwa hiyo tunapokea uwezo, mlipokea uwezo wa Roho Mtakatifu alipokuja juu yenu.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Kwa hiyo neno hilo uwezo ina maana nguvu. Alikuwa anasema Yesu, mtavikwa nguvu kutoka juu. Maana yake uwezo, yani mtavikwa uwezo kutoka juu, maana yake mtavikwa nguvu. Kwa hiyo wewe ulipokea nguvu. Nguvu hizo zinakufanyia nini? Zitakusaidia kushinda dhambi, kuomba vizuri, kushuhudia vizuri bila kuogopa. Zitakusaidia kujua hata namna ya kusema mbele za watu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu na tunamhitaji sana. Tumpe Bwana Yesu makofi. Lakini nizungumze kidogo, kwa nini kila mwamini anapaswa kunena kwa lugha? Kuna faida gani katika kunena kwa lugha? Maana tunawaambia watu wanene kwa lugha. Kwani kunena kwa lugha kunasaidia nini? Sasa tuangalie sababu ambazo kwa nini kila mwamini anapaswa kunena kwa lugha. Paulo mtume anasemaje? Namshukuru Mungu kwamba mimi nanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Na ninyi mnafahamu kabisa kwamba Paulo mtume hakuwa mwanafunzi wa Yesu, yaani mtume wa Yesu wakati Yesu akiwepo hapa duniani. Yesu alimtokea njiani akiwa anaenda Dameski kutesa kanisa, na akajazwa nguvu za Roho Mtakatifu kwa kuweka mikono na mwanafunzi mmoja anaitwa Anania. Lakini Paulo ndiye ameandika nyaraka ya karibu nusu ya kitabu cha Agano Jipya, ameandika yeye, ameandika zaidi ya nyaraka 13. Lakini wanafunzi waliokuwa na Yohana hata Petro ameandika nyaraka 2 tu. Yohana mwanafunzi alikuwa anapendwa na Yesu ameandika nyaraka na vitabu vine. Lakini wakina Mathayo aliandika kitabu kimoja. Kwa unaweza kuona yeye ameandika zaidi ya karibu nusu ya vitabu. Kwa nini? Alikuwa ananena kwa lugha sana kuliko mtu yeyote. Kwa hiyo tuna haja ya kuelewa. Na ukiangalia kajana alikuwa anafundisha meza ya Bwana, yeye alifunuliwa kwa Roho mambo ambayo mitume walishiriki na Yesu katika ile Pasaka ya mwisho. Hakuwepo, lakini alifunuliwa kwa Roho na akaelezwa hata namna ya watu kushiriki katika meza ya Bwana. Hakuna mtu yeyote anayeeleza namna ya kushiriki meza ya Bwana isipokuwa Mtume Paulo. Kwa hiyo tunaweza kuona kuna haja ya kuhitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Kitu cha kwanza, kusema kwa lugha ni ishara ya kiungu, kwamba mtu amejazwa Roho Mtakatifu ni ishara ya kiungu kwamba huyu mtu amejazwa Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4 kwanza, juu ya wale watu ambao Yesu alikuwa amewaambia wasubiri ahadi yake.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokujaza utasema kwa lugha nyingine. Jana nilikuwa ninaangalia kwa wakati watu wanajazwa, tuliona tulivyojazwa jana. Sasa leo tujazwe kuliko jana. Lakini kuna watu anakuja na ustaarabu, amenyamaza, anaomba kistaarabu, kwa sababu wengine tulitoka kwenye zile dini kubwa na tulishazoea zile dini hazitaki kelele.
Lakini dini ya Kipentekoste ni dini ya kelele, kwa sababu kitu ambacho shetani hapendi ni kelele. Ndio maana alikata kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kwa sababu gani? Hakutaka kusikia sauti ya Yohana. Kwa sasa mtu anakuja anasimama katika ustaarabu wake, anaomba kimoyo moyo, kwa sababu ndivyo tulikuwa tunaomba zamani. Lakini Biblia inasemaje? Wakampazia Mungu sauti zao, mahala pale wakajazwa Roho Mtakatifu, mahala pale pakatikisika. Upentekosti ni dini ya kelele. Hata siku ya kwanza uvumi ulishuka kama upepo wa kasi uendao kwa nguvu, moto ukatokea, watu wakanena, watu waliokuwa mbali kule wakakimbia kuja. Walipofika wakasikiliza, hawa ni walevi. Sasa kama kweli tungekuwa tunaomba hivi ambavyo tunaomba hivi, wangesemaje sisi ni walevi? Walisikia makelele. Mbona tunasikia wananena kwa lugha zetu ambazo tumezaliwa nazo, na hao ni wote ni Wagalilaya. Wamejuaje lugha zetu? Sasa ukija na ustaarabu wako hapa, basi kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Unakaa tu. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Yesu alijazwa Roho Mtakatifu baada ya kubatizwa, akaanza kuomba, Roho wa Mungu akashuka juu yake. Roho Mtakatifu ni muungwana, hawezi kuja kufunua kinywa chako kwa nguvu sema nena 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 kwa nguvu. Hapana. Hata ukijazwa Roho Mtakatifu useme mimi sitaki kunena kwa lugha, hawezi kuambia nena kwa lugha. Yeye anakuachia unene kwa lugha unayotaka, hata kwa Kiswahili. Lakini ukimpa ushirikiano, ukimpa nafasi, atakupa, atashirikiana pamoja na wewe. Kwa hiyo wajibu wetu tujue kunena kwa lugha ni ishara kwamba tumejazwa Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 44 mpaka 46.
Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuwa pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao
Wamemwagikiwa.
wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana walisikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu.
Walisikia wakinena. Hawa watu wao walikuwa wanasikiliza tu neno la Mungu, maanake walipata toba ndani yao. Maneno yale kwa hukumu wakatubu. Roho Mtakatifu akawashukia kama alivyowashukia siku ya Pentekoste. Ukiendelea pale chini, Petro anasemaje? Sasa kama Roho Mtakatifu amewabatiza hao watu kama alivyokuja siku ile ya Pentekoste, nani atawazuia wasibatizwe maji katika maji? Kwa hiyo Petro alijua kwamba Roho Mtakatifu ameshuka juu yao, na wale watu walioambatana naye walielewa kwa sababu walisikia wananena kwa lugha mpya. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kushiriki kwa pamoja, kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Lakini sababu nyingine, kusema kwa lugha hukujenga kiroho, hukujenga kiroho, unakujenga kiroho. Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa 4.
Hujijenga nafsi yake.
Hujijenga nafsi yake. Kwa hiyo neno kujenga linamaanisha kujenga juu. Kwa unaposema kwa lugha nyingine, wewe huwa unazungumza na Mungu katika roho yako. Unazungumza na Mungu katika roho yako, husemi na watu, unazungumza na Mungu katika roho yako. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho leo kinawatatiza hata watu sana, sasa nitajua saa ingine kuwa nanena kwa lugha ya shetani. Hapana, hakuna mtu anaweza kunena kwa lugha alafu akasema akakataa kwamba Yesu sio Bwana. Kwa hiyo roho yote wa Mungu atakiri Yesu ni Bwana. Hebu tuangalie katika Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa 2. Hebu anza hapo mstari ule katika siri.
Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Mambo ya siri. Maombi yote, lugha zote ambazo mimi nazinena, shetani anazifahamu. Shetani anajua Kiingereza sana, anajua Kifaransa, anajua Kikuria. Lugha zote za wanadamu shetani anazifahamu. Lakini lugha ambayo hajui ni lugha ya Roho Mtakatifu. Sababu Roho Mtakatifu ndiye amemuumba. Yeye lugha ya Roho Mtakatifu shetani huwa hajui kabisa. Yaani hapo yeye anasikia anasema hisi ni nini? Hajui ni hata ni Hiyo unaomba mambo ya siri katika roho yako, hakuna asikiaye, hata shetani hajui.
Amen.
Lakini ukisema Mungu nitangulie, shetani anajua kwamba naenda wapi? Sema mwanzo, ngoja niende nilete mtego. Lakini mambo unaponena kwa lugha hajui, unanena na mambo ya siri katika roho yako, maana unasema na Mungu. Kwa hiyo kusema kwa lugha ni njia ya kiungu ya kuwasiliana na Mungu. Kwa hiyo unapoomba katika lugha nyingine, roho yako inaomba, lakini saa zingine akili zako hazipati. Lazima tuombe katika roho. Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa 14. Kwa hiyo kuona kwamba kunena kwa lugha hakutokei kwenye akili zako, bali kunatoka katika roho yako. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 14.
Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda.
Unaomba, roho yako ndio inaomba, lakini akili zako manake huwezi kuelewa. Lakini ukitaka kuelewa, ukimwomba Roho Mtakatifu, ukimuuliza ninaomba nini, atakupa tafsiri. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tunaponena kwa lugha ni njia ambayo roho yako iko katika mawasiliano ya moja kwa moja na Mungu. Mpe Yesu makofi. Mimi naamini unahitaji maombi ya namna hii. Huwezi kuwajenga watu wengine na kuwasaidia wengine kwa nguvu isipokuwa kwanza ujijenge mwenyewe. Unajua, kazi nyingine tunaweza kuona, kazi nyingine kusema kwa lugha kuna kusaidia wewe kuwa chonjo zaidi, yani kuwa makini zaidi kwa uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Yaani unanena kwa lugha. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunakemea mapepo ndani ya mtu mmoja. Tulikemea muda mrefu sana sana sana, lakini nikasikia sauti inasema na mimi, pepo huyu ameshatoka. Nikamwambia acheni kukemea. Na tulipomuita alikuwa amefunguliwa. Lakini bila Roho Mtakatifu tungeendelea kukemea tu na kuendelea. Lakini Roho Mtakatifu yeye anakufanya uwe makini, yani chonjo. Ni rahisi sana kusikia ile sauti ya Mungu inayozungumza ndani yako. Kwa kusema kwa lugha kuna kusaidia wewe kuwa chonjo zaidi kwa uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa unaponena kwa lugha, nguvu zimewekwa tayari. Lakini jambo lingine, unaponena katika lugha unaomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Kulingana na mapenzi ya Mungu. Unaponena kwa lugha unaomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Warumi 8 mstari 26 mpaka 27.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Kuugua kusikoweza kutamkwa maana yake kunajumuisha kule kuomba kwa lugha. Endelea.
Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Roho Mtakatifu anakuombea kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana tujizoeze kumwamini Roho Mtakatifu anapoomba. Sio vibaya kuomba katika akili, ni vizuri zaidi, lakini tunaweza kumpa Roho Mtakatifu nafasi zaidi, na hii atafanya tuombee sisi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lakini kuomba kwa lugha pia kuna kuwezesha wewe kuomba mambo ambayo huyajui. Mambo ambayo huyajui. Kwa mfano, wewe unaweza kuwa unaomba juu ya gari, lakini Roho wa Mungu anajua mtoto wako kesho atakuwa mgonjwa. Kwa yeye atakuombea mambo ambayo wewe hujui. Soma mstari ule wa Warumi 8 mstari 26. Yaani Roho Mtakatifu hukusaidia wewe kushinda udhaifu wako. Udhaifu maana yake ni pamoja kwamba wewe hujui kuomba ipasavyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakusaidia kuomba. Hebu soma pale.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo,
Naona.
lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Ishia hapo. Lakini sababu nyingine, unapoomba katika lugha unaweza kujisemesha wewe mwenyewe na Mungu mahala Semesha na Mungu, nasema na Mungu mahala popote na wakati wowote. Ya 14 mstari wa 28, soma pale tusikie.
Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu.
Kwa unasema na Mungu ni jambo ambalo ni zuri, lakini pia kuomba kwa lugha ni pumziko na burudiko la roho. Ni pumziko na burudiko la roho. Jana niliona wakati watu wamejazwa hapa, mwalimu aliimba, mwisho akasema basi jamani waacheni. Yaani watu wanaburudika. Hawajui hata habari ya pambio za huku duniani. Watu wanaburudika. Huku ndio kuburudika. Unataka kuburudika? Jaza Roho Mtakatifu, burudika. Unaweza kaa hata masaa 10 hata bila kuja masaa 10 yameisha. Unaburudika. Watu walikuwa wanaburudika hapo. Mwalimu amejaribu, ameimba, kaimba, kaimba. Sasa jamani, ambao wanajisikia watoke tu waende wakae. Wengine wanaendelea kuburudika na kupumzika. Pumziko, burudiko. Unajua, ngoja niwaeleze Isaya 28 mstari 11 12. Kuburudika.
Isaya 28:11-12. La, bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hao ambao aliwaambia, hii ndiyo raha yenu,
Hii ndiyo raha yenu kwa lugha.
mpeni raha yeye aliyechoka.
Mpeni raha yeye aliyechoka.
Huku ndiko kuburudika.
Haleluya. Mpeni raha aliyechoka. Hebu rudia tena.
Kwa lugha nyingine
Kwa lugha nyingine.
atasema na watu hao ambao aliwaambia, hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka. Huku ndiko kuburudika.
Hilo ni burudiko hasa. Sababu Mungu, huyu Roho Mtakatifu ni Mungu. Unataka kuburudika, wewe jazwa Roho Mtakatifu uburudike. Uonje utamu. Unaposema onjeni muone. Maana tujazwe Roho Mtakatifu, tuonje utamu. Tuburudike. Aliyechoka apate pumziko. Mpe Yesu makofi. Lakini pia kunena kwa lugha ni njia ya kusifu Mungu na kutoa shukrani. Ni njia ya kusifu Mungu na kutoa shukrani. Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari 15. Hebu soma pale.
Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Nitaimba kwa roho. Tunataka tufike mahala pa kuimba hata nyimbo kwa roho, hata pambio kwa roho. Ni kusifu na kutoa shukrani kwa Mungu. Hebu tuangalie Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 46.
Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuwa pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, maana walisikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu.
Na kumuisi. Lakini pia kuomba kwa lugha kukusaidia wewe kuleta ulimi wako chini ya utii wa Roho. Chini ya utii wa Roho Mtakatifu. Unajua, moja ya kitu ambacho ni kigumu kwa Wakristo ni kutawala ulimi. Wanasema vitu vyote wanadamu wamefaulu kuvifuga, hata simba wamejaribu, wameshamfuga, tembo wameshamfuga, lakini watu wameshindwa kufuga ulimi. Ulimi hautulii. Lakini kuna jizoeza kunena kwa lugha zaidi, utajikuta wale watu wanaonena sana kwa lugha hata kuongea waongee ovyo ovyo, sababu ulimi wao unakuja unakuwa chini ya utii wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana tuweze kutamani mambo haya katika maisha yetu. Katika maisha yetu. Sasa jana tuliangalia masharti ya kupokea Roho Mtakatifu. Kwanza ni kutubu dhambi. Dhambi ikiwa ndani yako huwezi ukapokea Roho Mtakatifu. Huwezi. Petro alipoanza kuhubiri kwa mara ya kwanza, watu wale walipochoma mioyo yao wakasema, tutendeje ndugu zetu? Aliwaambiaje? Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 33 mpaka 39.
Choma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Akawaambia
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
na kupata msamaha wa dhambi ndivyo utakapojazwa Roho Mtakatifu. Sababu gani? Roho Mtakatifu ni Mungu, hakai kwenye dhambi. Kwa hiyo lazima tuangalie, kwa sababu mara nyingi dhambi huwa inanena kwenye moyo wa mtu mwenye dhambi. Dhambi huwa inanena. Jana nilikuwa ofisini, baada nimalize hapa, kuna binti yangu mmoja ameokoka karibuni. Sasa ameokoka kwenye nyumba ambayo mume yule na mke wa pili. Anasema, mchungaji, hivi natakiwa niachane na huyu mwanaume. Kwa nini? Sema ninaponena au ninapotaka kuomba nasikia sauti naambia, wewe kwa nini unataka kuomba? Wewe hujui wewe ni mke wa pili. Kwa hiyo maombi yananiishia. Dhambi huwa inanena. Zaburi ya 36 mstari wa kwanza. Dhambi huwa inanena ndani ya moyo wa mtu. Na ndio maana unajaribu kunena unashangaa, au unataka kuomba unashangaa maombi yanakatika. Kwa sababu gani? Dhambi inakwambia hivi leo unataka kuniacha kabisa. Ukumbuke jana tulikuwa pamoja na wewe. Na leo tuna haya. Sasa ngoja basi. Unaona maombi yameisha. Na wewe unakaa kimya. Huwezi kuendelea. Kwa nini? Dhambi inanena. Inasema, sema tusikie.
Kuasi kwake yule mwovu hunena moyoni mwake, hakuna hofu ya Mungu mbele ya macho yake.
Kuasi kwake mtu mwovu hunena ndani ya moyo wake. Katika Kiingereza sema sin is like an oracle speaks in the heart of a sinner. Dhambi huwa inanena kwenye moyo wa mwenye dhambi. Watu wengi hapo wanashindwa kujaza Roho Mtakatifu kwa sababu ya maisha yao. Na ndio maana ni muhimu tukitubu dhambi zetu na tukiziacha tukapata msamaha, tutapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Lakini sharti lingine la mwisho kwa leo,
Mwisho siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Ndiye mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye.
Maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Sharti la pili ili uweze kujazwa Mtakatifu ni kiu, hamu. Hamu. Daudi anasemaje katika Zaburi ya 42? Kama ayala anavyoonea kiu mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inavyokuonea kiu, ee Mungu wangu. Nina shauku na wewe, ni lini nitakuja nisimame mbele yako? Ukienda katika Yeremia anasemaje? Maneno yako, Yeremia 15 nafikiri mstari wa 10. Maneno yako nina hamu nayo, ni shangwe ndani ya maisha yangu, ni furaha. Hebu tusome hilo andiko vizuri. Unaweza kukuta leo Mkristo hata wiki nzima hajasoma neno la Mungu, hasikii hamu. Na maneno ndiyo roho na kisha ni uzima. Na ndio maana nguvu za Mungu kwa watu wengi ni chache. Lakini Yeremia anasema nilipoyasikia nikayala, ni shangwe, ni furaha ya moyo wangu. Kiu. Huwezi kunywa maji ya kawaida bila kiu. Kwa tunahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Na Roho wa Mungu yuko mahala hapa na yuko tayari. Yuko tayari. Hebu tusimame. Kuna watu tulijazwa lakini leo hatuneni tena. Maanake vile vifusi tena vimekuja, vimeziba visima, maji hayatoki. Useme nishajazwa, hapana. Kila siku tunatakiwa kuwa na ujazo mpya. Ukisoma katika Ezekieli 47, yule mtu maji, maana maji huwa mara nyingi anapoongea katika Biblia huwa anaongelea juu ya Roho Mtakatifu. Akasema nikaenda, mtu mmoja akanambia pima maji, akapima, yalikuwa kwenye vieko hapo. Kwa unaweza kuwa na Roho Mtakatifu mpaka hapo kwenye vieko hapo. Akasema sogea mbele tena, akapima maji yakawa kwenye magoti. Kwa unaweza kuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu katika viwango vya kwenye magoti. Akasema sogea tena, akapima, ikawa hapa kwenye kiuno hapo. Akasema sogea tena, akapima, ikawa mto mkubwa ambaye hakuna mtu awezaye kuuvuka. Unaweza kuwa na Roho Mtakatifu katika viwango kama vile kiwango cha chini sana hapa, kiwango cha kwenye magoti. Sasa kwa tatizo ni hili, Unapokuwa na maji kidogo, kwa mfano, ukiwa samaki anatembea kwenye maji mdogo hivi unamuona. Na ndio maana kama wale nani hii tai anaweza kutoka juu kule au ndege mwingine akaenda akamgonga akamchukua. Rahisi sana shetani kuangamiza. Sababu maji ni kidogo, unapokuwa unatembea na kuona kabisa unavyotembea. Lakini kuna maji ambayo ni marefu, ya ambayo yanafunika huku, yaani ukizama hivi saa zingine unarudi unamrudia mtu huko bila kuelewa. Kwa hiyo leo watu wengi wanapigwa kirahisi kwa sababu wako kwenye maji mafupi sana, kwenye vina vifupi sana. Hapa ukichuchumaa hata kwenye maji bado utaonekana. Hata ikifika hapa ukichuchumaa bado utaonekana, utapigwa mshale. Lakini kuna maji ambayo hayawezi kuogeleka, yaani ni marefu kwenda huko. Kwa mfano bahari, wanasema kina cha bahari sehemu moja inaweza kuwa kilomita 5. Sasa kilomita 5 ukizama hapa, kama unaweza kwenda unatokea kule, ukiinuka najaribu kusema kupiga tena umeshazama, umerudi tena huko nyuma yake huko. Kwa hiyo unaweza kuona tunahitaji kujazwa, tujazwe nguvu zaidi, tujazwe nguvu. Bado ile ya jana ilikuwa ndogo. Mungu ana maji mengi sana ya Roho Mtakatifu leo. Wale wanahitaji kujazwa nguvu za Mungu waje waburudike. Aliyechoka mpe raha, mpe raha aliyechoka. Huku ndiko kuburudika.
Karo ushuka tena.
Leo Roho ashuke kama siku ya Pentekoste. Hebu imba kidogo alafu twende moja kwa moja.
Imba shuka tena.
Imba ndani ya roho yako. Hebu imba katika roho. Roho Bwana wajaze. Jaza watu hawa. Roho wa Mungu shuka. Hebu tuende, shuka juu ya watu hawa. Shuka katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Jiachilie mbele za Bwana. Jiachilie mbele za Bwana. Pata burudiko. Pata burudiko. Asante Yesu. Okamba shata pokasi. Likamba shata pokasi. Likamba shata pokasi. Okamba shata pokasi. Likamba shata pokasi. Kamba shata pokasi. Likamba shata pokasi. Likamba shata pokasi. Okamba
Shatapokasi kamba shatapokasi nikamba shatapokasi kamba shatapokasi nikamba shatapokasi kamba shatapokasi o kamba shatapokasi nikamba shatapokasi o kamba shatapokasi kamba shatapokasi nikamba shatapokasi kamba shatapokasi. Jazwa katika jina la Yesu, ujazwe kwa jina la Yesu, jazwa katika jina la Yesu. Jazwa, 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 jazwa kwa jina la Yesu. Jazwa nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu aliye hai. Jazwa, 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 jazwa kwa jina la Yesu. Jazwa, jazwa, jazwa kwa jina la Yesu. Ujazwe, ujazwe kwa jina la Yesu. Furika, furika nguvu za Roho Mtakatifu, furika nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu. O kamba shatapokasi.
Hapa niseme nanyi kidogo.